Kwa habari ya usajili mpya dirisha dogo, mnategemea kuongeza mtu. Kuna mtu alikuwepo siku ya game ya Triple Al Ahly Tripoli, Elie Mpanzu ametajwa sana. Mnamtarajia lini? Na pale ninyi mmejaa Simba Sports Club,
Bado
mmejaa 12,
nafasi zipo, utaona.
kuna mtu anatoka.
Utaona nafasi zipo, na sio yeye peke yake. Sio peke yake, kuna mzawa mmoja utamuona naye yuko mbioni, utamuona muda si mrefu.
Hey.
Yeye mwenyewe anataka aje achezee Simba Sports.
Mzao huyo wa moto
Mzawa nani ni wa moto kwa kweli, hana masiala, ana nguvu za miguu na ana umakini.
anacheza nafasi gani tu? Tuwape kodi anacheza na wataanza kupiga penyenye.
Hii ni kinani wataanza watapekecha pekecha, lakini ni ninachokuambia tu ni mzawa na ana nguvu, ana vitu vyote na ni umri wenyewe ni rafiki vile vile.
Okay. Sasa hivi anacheza ligi kuu.
Leo yuko ligi kuu.
Timu yake Kodaa iko Mwanza.
Iko Tanzania hii. Iko Tanzania hii.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, Pasi Milioni hataki kutufungulia kodi, lakini unaweza ukawa unaangalia. Mimi nahisi atakuwa anacheza kiungo, lakini sijajua anatokea klabu gani, lakini mzawa anakuja. Tumalizie hapo kwa mzawa.
Yuko vizuri, ana weledi wa hali ya juu, umri wake naye ni rafiki na ana matarajio ya mafanikio, na yeye mwenyewe target yake Simba ndio timu yake ya mwisho kucheza, aondoke Afrika, ikiwezekana aende Europe. Na kuna timu moja ilikuwa inamtaka Europe, Uturuki ile. Ilikuwa Uturuki walikuwa wanamtaka, kila kitu kilikuwa vizuri na nini, lakini
Walomficha wale. Si aliondoka akamficha ficha wale.
sijui kama ndio unamsema wewe.
Okay, tuendelee.
Kwa hiyo yeye ni mchezaji ambaye kwa uwezo wa Simba sasa hivi na imani kabisa atakuja kufanya vizuri kwa kama mimi sana sana sana, na kama unavyoona Simba sasa hivi muda wote ni moto mchibuyu, yani kile kibuyu kama kimepigwa moto, yani watu wamechangamka, wachezaji wote wamechangamka ile kisasa.
Ataisaidia Simba
Hata ile slogan yangu mimi ya kusema Simba sio kuku na Simba nyatiwi, ndio hii sasa ninayoiona, haina mchezo mchezo, iko kamili gado kwa kweli kakaangu.
Simba ya Nyatiwi. Lakini Pasi Milioni ile nafasi anayotarajiwa kucheza huyo mchezaji, naona kama vile kuna watu bado wanakaa nje pia. Ingawa ninavyomhisi mimi sijajua, siwezi kumtaja, lakini bado kuna watu wana tofauti. Huyo mmoja anayekinukisha pale atawezaje kuingia kwenye giant kama Simba Sports Club, aweze kucompete na wachezaji wakubwa wa kimataifa namna hiyo?
Target yetu Simba Sports ni baada ikifika mwakani tukae hata miaka 6 tusisajili.
No, ndio maana mmesajili vijana wadogo.
Ambao wawe na uwezo kukaa kwenye timu yetu at least hata miaka 5. Hiyo mambo yalikuwa hata zamani. Mimi katika kumbukumbu zangu nimeshuhudia hata Daudi Salum Misri alishakaa Simba miaka mingi, Mohamed Kajole alishakaa miaka mingi, hata kina Kasongo miaka mingi washakaa sana kwenye timu. Unajua mchezaji leo ametoka, sio yule.
Kasongo wa bodi?
Yule alikuwa anaitwa Kasongo Asmani.
Nimetafuta.
Yule wa bodi ya ligi ni Kasongo Almas Kasongo.
Almas Kasongo.
Ni vitu tofauti.
Ila ndugu wale.
Hawana undugu. Hawana undugu. Huyu Kasongo Asmani alikuwa na ndugu yake Isa Asmani.
Isa Athumani, sawa sawa sawa.
Isa Asmani alikuwa anachezea kwa watani wetu, alikuwa anachezea kuna siku moja alichezewa garafu, alikuwa na nani yule?
Simba Sport. Imetrendi sana ile. Kaka mtu akagombelezea hapa.
Akagombelea. Kwa hiyo sio ndugu, sema ndo majina ya kwetu bara ndivyo jinsi yalivyo.
Sawa kabisa.
Yanafanana fanana.
Kwa kuhusu Mpanzu ni dirisha dogo anaweza kaingia
Tayari kila kitu kishakaa tayari, mambo yashaka bobo.
tayari. Lakini usajili ushafungwa na watu walikuwa na mtazamaji, tukubaliana na mimi kwamba wanasimba wanaamini kwamba ujio wa Mpanzu inawezekana kwenye hatua ya makundi anaweza akaichezea Simba Sports Club. Ninyi kama Simba mnamtarajia hapo au tusubiri dirisha dogo la Noel huko mwishoni mwezi wa 12?
Kwa Mpanzu ukimwangalia anao uwezo kuja kuchezea Simba hata kama itafika mwakani, kwa sababu hata mwenyewe anaama.
Okay.
Na Simba watu wenye kasi kama ile tulikuwa hatuna. Sababu naye ukimwangalia ana vitu vyote, ana ball speed, ana ball balance, ana ball technique, ana ball brain, yani ana yuko kwenye weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo kama mimi naamini kwanza yeye mwenyewe anajua jinsi ya kujitunza. Kwa hiyo sina shaka naye, siku yote akija amekuja, lakini taarifa ninazo tayari miaka 3. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi naye na nampongeza sana mwekezaji wetu, hana baya. Hana baya kabisa. Mo hichi alichotufanyia Mo kama Mo, naona kabisa hata slogan yetu ya ubaya ubwela imekaa kisawasawa kaka.
Swali lolote ambalo sijakuuliza unatamani wenzako wana Simba wafahamu, Watanzania wafahamu chochote kuhusu soka au kuhusu chochote unachotaka kutoa ujumbe wako, karibu sana.
Mimi nachoambia tu hasa mashabiki wa football wa Tanzania nzima, Wakae waelewe kwamba mpira ni urafiki, mpira si uadui.
Hawa hapo wanakutazama.
Sisi watu tunajuana mikoa, mfano kama mimi ninavyotembea mikoa mbalimbali, labda nitake niwaibie tu watu wakae waelewe. Sisi mashabiki asilimia kubwa tunatumia nauli zetu wenyewe, hela zetu za mifukoni ndio tunatumia.
Sasa watu wanaamini eti kuna mtu labda au klabu ina
Hiyo bado hatujafikia hapo, lakini kwa moja sinavyoona anaweza akafikia hapo mbele ya safari. Lakini bado tunajichanga changa wenyewe, ulichokuwa nacho unasafiri. Na bahati nzuri wana Simba na wana ushirikiano. Ukienda mikoani unakuta Simba wawili watatu wanakuita kule, maisha yanakuwa yanakwenda.
Maisha yanaenda.
Kwa nachoambia tu sisi wote watu wa football tuendelee kupendana. Mpira sio adui, mpira ni urafiki sana sana, na hata waasisi wetu waliweka ni kwamba mpira ni upendo fulani, amani watu, ndio maana kuna fair play na nini hayo, hamna malafulafu. Ndio maana hata sisi Simba tumekigundua hicho. Tumeleta wachezaji wengi sasa hivi ambao hawajui kucheza rafu. Sana sana wao wanachezewa rafu. Tushatoka, yeye ana kadi ngapi za njano? Tatu, mechi hii hachezi, tushaachana naye.
Kina Kanuti.
Tushatoka. Kwa sababu tunataka wachezaji ambao kutoka uwanjani kila mtu anampigia makofi. Hiyo ndio timu yetu sasa hivi. Na kingine natuambia wana Simba, sisi kilichobakia ni kuisupport timu yetu na dua, tuna sala, ndio vitu vya muhimu sana. Tusiwe na wasiwasi, huku tukimtanguliza Mungu na imani tutafanikiwa pasi na shaka yote kaka.
Asante sana mtazamaji wa BMTV Tanzania, Pasi Milioni huyu hapa, Simba Ulaya. Tunamaliza naye namna hii, lakini kikubwa ifuate BMTV Tanzania kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, Twitter zamani. Mimi hapa ni Peter Luse.